Nigeria. Nini kitafanyiwa wanawake 18 wa Mfalme Lamidi Olayiwola Adeyemi watatu aliyefariki? Leo tunaangazia katika upande huo wa Nigeria, mpenzi msikilizaji wetu au mtazamaji wetu wa 46 TV. Wakati wa uhai wake Mfalme Lamidi Adeyemi watatu alikuwa amewaoa wanawake kadhaa, jumla ya wanawake 18 ndio wanaojulikana. Kulingana na taarifa tofauti, wanaume wengi ambao wamefika katika kasri ya Mfalme Olayiwola kutoa rambirambi zao wamefika huko kutokana na wasiwasi waliokuwa nao kuwahusu malkia wake. Katika utamaduni wa kabila ya Yoruba, inaaminiwa kwamba hakuna mwanaume anayeruhusiwa kumuoa mwanamke ambaye mfalme alikuwa amemuoa, hususani mfalme maarufu kama Alaafin. Idhaa ya BBC News Yoruba imezungumza na wazee kubaini hatima ya wake hao 18 ambao wengi wao bado wana umri mdogo, ambao Mfalme Alaafin amewaacha baada ya kifo chake. Kulingana na Baba Araba wa ardhi ya Osogbo katika jimbo la Osun, Chifu Aleyemi Elibuiboni, malkia hao wanatakiwa kufanya kile kinachoitwa opo, matambiko ya kitamaduni ambayo wajane hufanya katika mila za Yoruba wakati wanapofiwa na waume zao. Hii inamaanisha kwamba malkia hao hawataonekana hadharani kwa kipindi fulani na hawatahudhuria sherehe au hafla kwa kipindi fulani. Utakaswaji wa kiroho kabla ya kuweza kuolewa na mwanaume mwingine. Elebuibon anasema malkia wako huru kuondoka kwenye kasri baada ya kufanyiwa matambiko yanayoitwa opo, lakini ni lazima watakaswe kabla ya kuolewa na mwanaume mwingine. Alieleza kwamba malkia hao watapitia utaratibu wa utakaswaji wa kiroho ili kuondolewa haki za Mfalme Alaafin kabla mwanaume mwingine kuwa nao haki kwao. Aliongeza kuwa wale miongoni mwao wanaoamua kuishi katika kasri watakuwa ni mali ya yeyote atakayekuwa mfalme mpya. Pia akizungumza mtawala Adimula wa Ila Orangun, Chifu Fagbeile Adedayo alisema kuwa malkia wote wajane walioachwa na mfalme wamepitia matambiko kabla ya kuolewa na mfalme, na kwa hiyo lazima wapitie mchakato sawa na huo kabla ya kuolewa tena na mwanaume mwingine. Hiyo ndio habari iliyotufikia hivi sasa hivi kutoka Nigeria kuhusu Mfalme Adeyemi aliyefariki huko Nigeria. Basi usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV.